Yeah, hello, what's up guys? Nakuaje hapa ndugu Black Speeches na leo tupo kwenye Ubuntu Open Mic, that is it. Yeah, kwa hiyo hapa kuna talents nyingi ambazo zinakwenda kuperform, but especially tunakwenda kumwona Bwima Abdul na Anko Gafobi wakiperform kwenye Ubuntu Open Mic. Kwa hiyo stay with us ili uangalie mambo moto, mambo bomba kwenye Ubuntu Open Mic na VD Media. Na pia tutakamata maoni mbalimbali ya watu tujue ni how they are enjoying live performance na mambo mbalimbali. Kwa hiyo twende uwe nasi. Yeah, salama brother.
Sawa sawa bro.
Yeah, hapa niko na Yeah, Hugo bro, unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho tunaweza tuka expect kwako, maybe labda utaperform au
Ego Pro. Ah, kubemba nanijua munabye muta expect benya muyaonaka.
Okay.
Yeah.
Na labda kwa wale ambao maybe ndo mara yao ya kwanza wanakuona kwa kitu kama hichi, wa expect nini?
Ah, kubemba nijue mo expect one of beautiful performances ya poetry yenye ta take place hapa from Ego Pro.
Okay. Na ni neno gani ambao unatoa kwa Ubuntu Open Mic ambao waliorganize hichi kitu hapa?
Ah, it's a surprise. Ni surprise ku Dzaleka. So since it is surprise, I encourage the guys baendelee ku push up, by bring new innovations, by bringing new things. Njo I already like the sound. Sound iko mzuri, setup, designing, everything is beautiful. So let them keep.
Yeah. Na je, unahisi hichi kitu kinaweza kikaendelea hivi hivi au tufanye labda mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi? Kipi ambacho una expect kwa kitu kama hichi kuendelea?
Hii ni kitu kya mzuri. It's very beautiful. So tuki keep na doing it like maybe unasema once kumwezi mara moya kuwiki, bro, tutachoka, we'll get tired. At least after 4 months inakuya, after 4 months inakuya, njo batu bakwe na ile njo shauku ya shauku.
Shauku, yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, thanks. Kwa hiyo tuna expect mambo makali na vizuri kutoka kwako brother.
Sure bro, thank you.
Yeah, asante sana.
Thank you.
Yeah. Yeah, inakuwaje?
Fresh sana.
Yeah, kwanza nashukuru kukuona maeneo kama haya. Tutegemee nini kwa BRN kwa maeneo kama haya?
Ah, vitu vyangu tu vya live, maana mi sio mtu wa beats na sikimbii live kama marapa wengine wanavyokimbia battle.
Okay.
Kwa hiyo niko hapa kuwaonesha,
Hapo ukisema wanaokimbia battle ni wakina nani hao?
wameshajijua, haina muda kuendelea.
Okay. Na ni neno gani ambao unatoa kwa organization ya Ubuntu Open Mic?
Open mic wazidi kuwasupport ama jamaa wanafanya vizuri na ni kitu ambacho kiko new kama unavyoona watu wapo, lakini wawe kuwa na subira, wawe na subira na wawe na strategy ya kutumia next time, yes.
Yeah. Yeah.
Lakini watu waweze kuwasupport, wafike kwa wingi next time.
Yeah.
Tuko hapa tuwape vibe, hii ndo kambi yetu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa hivi kwenye Ubuntu Open Mic stage tusubirie BRN anakwenda kuwa live kabisa.
Kama kawa, mi sikimbii live.
Okay.
Yeah. Pumuzi yangu nayoiimba na ndo pumuzi ambayo natumia kuimba kwenye beats live.
Okay.
Mimi sio mtu wa playback, eh?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na tutegemee BRN labda anaweza kaperform nyimbo gani hapa kwenye stage?
Kama kawa ni hip hop tu, hip hop on my shoulder.
Okay.
Yeah.
Yaani ni na I mean zile nyimbo zako je, utaziperform nazo au?
Yeah, nita perform. I think nita perform kama sio moja itakuwa ni mbili tu. Yes.
Yeah, but tunakuombea kila kitu kizuri uwe brother.
Kama kawa, usiogope, ni mambo yangu.
Aya, tuko hapa tunawasubiri haya.
Nimezaliwa kwa kufanya hip hop. Usiogope. Ah, okay. Haina shida.
Haya, asante. Inakuwaje brother?
Poa poa man.
Yeah, inakuwaje experience ambayo unapata hapa kwenye Ubuntu Open Mic?
For that, if you pray with your life, you are going to meet with its own results from that thing.
Ya kwanza nimefika nimechelewa, alafu ukisema experience nimeipata hapa
Everything you do has got its own results.
ni kwamba ndio mara kwanza nahudhuria hii Ubuntu.
Either you do good things, either you do bad things.
Okay.
Na kutokana na kisi nimechelewa, sijaona experience, sijakuwa na experience yoyote sababu bado hapajachangamka.
Everything has got its own results. So the song was saying you have to take care of yourself
Okay.
Maana kitu ambacho kitachukua muda mpaka usiku.
because your life is for yours.
Kama umeona wameset ma lights, ushaona.
So now I'll give you another piece of track.
Kwa hiyo usiku bado burudani ipo. Tunasubiri wanyabi wafike na wa performance wengine watakuja kuperform hapa.
Okay. Lakini toka umefika mpaka sasa ni kitu gani ambacho kinakufurahisha ambacho umekiona hapa?
Kinanifurahisha hapa ni vingi.
Yeah.
Kwanza pako quiet, mazingira ni mazuri, alafu wameandaa, wamedecorate vizuri, ushaona.
Yeah.
Hicho kinanifurahisha. Cha pili, kila kitu kwenye order. Na ushaona ni mpangilio, Artist akitaka kuperform, mpangilio uko vizuri, hamna kusema eti huyu amekosekana, huyu amechelewa, hamna.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahi kutokana na mpangilio wao na maandalizi yao.
Kwa hiyo unasubiria mengi mengine zaidi kadri muda utakavyozidi kwenda yani.
Ya, kama umeona nimefika, nikaamua kwanza nikae, siona sijafanya interview yoyote na wasanii.
Yeah.
Yeah. Niko kwanza naangalia kwanza na wengine and then baadaye tuta discuss na wasanii ambao watakuwa wapo na wale ambao watakuwa wameshaenda itakuwa imeisha hiyo.
Haya, asante sana, tunashukuru brother.
Okay, pamoja sana.
Haya. Yeah, kwa hiyo hapa tulikuwa tunapiga story na brother Mjanja na watu wengine pia kwenye Ubuntu Open Mic. Kwa hiyo hapa ni ndugu yenu Biax Pictures, stay with us, tunaendelea na mambo mengine zaidi.
Eh? I want to use now. Wani open mic. Yo daddy. Wana nita ku open mic wasikia leo. Yo Mungu daddy. No, Mwingereza nika ajisemea one way is corruption for somebody. Open mic, open mic, kwa nini? No way. Agomi. Agomi. Yo Mungu lake. Ni Kiingereza na Kiingereza. Wale tuambia kusome, oh sijui kama open mic, kama open. Maana ya open mic usifungule mic. Ndio kusema anamaanisha. Open mic. Open mic. Sasa mimi akaniambia oh, tunakuinvite kwa open mic. Mimi nikafikiri mbona sina mic ya kufungula. Mpaka nikaambia Uncle G, come here. Come here, Uncle G. Where you live? Akaniambia oh, siko live. Ejo si mimi nini na nini. Hapo watoto wanatembea. Uncle G! Uncle G! Mtoto anasema tembea wapi Mungu dada? Yangu analia. Bwana nita kwa open mic kama open mic. Open mic.
Wewe wanakuita wewe.
Kwenda pale, kwenda perform.
Ya Mungu wewe. Wewe wanakuita wewe. Kwenda pale. Wewe ya kuperform. Imba kidogo. Imba kidogo nione tu ukita perform.
Kwa Kifaransa, kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Eh, kwa Kiingereza.
Sauti ya mwanamke ya baba.
Sauti ya mwanamke ya mwanaume. Waimba pia ya mwanaume. Tumeze kwa mate. Tumeza. I love you wapi? Hivi wewe utaongea na mzungu kweli? Hata kuimba tu wenyewe hujui. Ulikuwa unaimba nini?
Wapi? Kipindi walituita kuwe ni sana wakatuambia welcome of people. Nikaenda na familia.
Wewe utaniambia utaimba Kiingereza hiki utaimba Kiingereza.
Mimi ndaimba. Sasa tunaenda kuua. Mpaka niambia oh coming this one. Kwa wewe peke familia nikaenda. Serious.
Sasa sikiliza, kipaji hauna, haujui kuimba. Kwanza kwa open mic wakikuona tu wewe ndio unapanda hivi. Kwanza wewe kuvala utawa.
Why you are disappointing me for me why? Why?
Toka huko. Toka hapa.
Wapi?
Tunayo kuimba wewe. Ningiweza kwa nitie, singefika hapo.
Tony, Tony siku kufika kwa open mic. About this is people is coming for see you. Why you are pushing for that? Why?
Sikiliza. Kipaji hauna na bakwiti na utoboe wendi pasi na kuacha.
Ah, I am talented. Mungu dadi anaenda. I am talented. Wait for me. Why you are going to go is around. I am still here.
Uncle.
Yeah, yashibisha Nini?
Ndivindiya.
Nini baba? Nini angalia? Yo dada. Nini? Nini? Uko kwa mulozi. Uko kama malaya. Hapana mimi.
Uko
Ah,
open mic.
Yeah, I'm so sorry for that. Yes, I am good for that for open mic.
You, uncle, you using this type of behavior.
Me? Eh?
Uncle Gafobi has been called for Ubuntu open mic and he's presenting us tomorrow. That's what I came to tell you today.
Unasema?
Niko nasema hivi. Obonge tolosoma akusomaka.
Yehe, kamkola mubebe. Onosoma.
Bitwele ngana bima somo tosoma nyangala kato bwambochi.
Kalakata wa wengwa.
Sasa omango uko nasoma. Masomo sasa tuko tunabambia mkasome, so michezo.
Na ndio maana niliambia open mic, nikafikiri kama tutafungula hizi mic. Ndio maana
Utaharibisha hata mifundi yako utaharibisha, una pesa za kuuza vya watu.
tuzibane na mikono mbili.
Bana mzuri. Niko nakwambia hivi, Uncle Gafobi alipata ruksa, banamuita next week. Nikune kwanza kumugongo, nikune kumugongo. Ehe. Banamuita next week akaperform ku Ubuntu open mic, mimi naenda nilikuwa hapa. Na haya utaonekana zoea.
Acha Mungu tusome. Uncle Gafobi, I'm sorry. Cause me I am forgetting. Hata kama geti.
Uko unaona sasa? Uko unaona?
I see you.
Ukasema unaelewa Kiingereza. Au Kiingereza. Natumana mtu hapa. Sasa inatumana mtu
Baba, naye alikuwa anajisemesha. Alikuwa anasema Kiingereza na Kibembe. Oh, ngunda wishiriki. Oh, nini na nini?
Hiyo ni Kibembe.
Kibembe. Alikuwa anasema tu sijui.
Hicho Kibembe.
Oh, ole macho. Ole nsula.
Hivi wewe unakuwa hauna akili. Hauko sawa.
Why you are quoting for masikio for me? Is coming Mongoli is there.
Sasa sikiliza. Kuko kadili kanakuya.
Dili gani hiyo baba?
Vitu vya mjanja unawezaka vya mjanja.
Nabuja.
Sasa wale wa open mic kwa kadili ka kwenda kuperform ni long 1 million.
1 million.
Lakini
Shati moja. One shirt. One shirt. Uongee Kiingereza kwa dakika 2. Hey. Now now. Hii pale sasa report.
No.
Ongea Kiingereza kwa dakika 2. Just trust me, okay? Nini? Hii mikrofoni naona karibu. Ongea kwa dakika 2. Mbili.
Mbili tu.
Okay. Utaongea kwa Kiingereza kisha
Ba
president wanaingiaka.
Ongea
Wanaingiaka kama hivi. Wakiingia. Morning everyone.
Ongea nakusikia.
I hope everyone it's okay.
Ongea Kiingereza kama uko unitambulisha mbele ya watu. Hivi ndio watakukamata kweli?
Okay. Okay.
Ongea Kiingereza.
Okay. Tumeze kwa mate.
Meza tu.
Hii masomo siku kiko na kare, ndio maana Kiingereza kitoki hata mshingo.
Ongea.
Sawa, naongea.
Nitapatia mwingine.
Dili ya 1 million ya mingi. Okay.
Ongea.
Hi. Mbona wait wanakasirika?
Hapa kuna watu, hapa kuna kufanya zoezi kisi ongea. Ongea.
Okay. My name is Bima. I am from DRC. Now I am stay Karonga.
Baba we.
Ukiongea sana Kiingereza kitatoka.
Laacha baba, laacha.
Now I am stay Karonga. I remember you.
You come to perform
I come to perform for open mic. You are
Usisahau kumtapa ule mzungu yuko pale. Umtape Kiingereza juu akusikie.
Mzungu jina yake nani?
Mzungu. Mimi sijui anaitwa open mic. Useme tu open mic. Aditi.
Okay. Oh. Tutengeneze kwa koti.
Sema ongea.
Cause this is the manager, she's calling me you. You come to perform for open mic because me I don't know now. I can talk to you, me is my jerrycan. Akanambia hivi.
Kiingereza.
Okay, I can talk to me. You are Bima Abdul, yes. Where is your Uncle Gafobi? Nika call me Uncle Gafobi. Where is your money? Simeshaitika.
Yeah, out of Ndugu yangu utoboi.
Sasa sitoboya, nikitoboa si watapita tu wakiwa tubebe hizi franga.
Ehe.
Nishakwambia point ni kumtapa hiyo mzungu. Wana ya hii Kiingereza wana tangu ulianza sema. Uko na finya finya tu Kiingereza. Why you are go inside, move, remove your alone. Hey, hapana, come.
Sikiliza nikwambie.
I am standing you.
Sikiliza nikwambie. Mama anakuja na wewe ulikula zile mboka. Mimi siko.
Si tulikula zile wote. Anaanza nigeuka.
Ulizibeba kenda ongole demu wako.
Acha basi nikukereshe mishie pale pale.
Nikereshe,
Tukukereshe.
Ole kwa kuna kia franga.
Nakukeresha kia Mungu. Nakukeresha serious. Ya mama. Mama nele sura kungumu vile mkwaju.
Atakupiga leo.
Wewe baba si yenye bibi yangu alinihonga.
We hivi hivi tena wapi?
Hiyo
Baba kuna na kuchongea sasa
baba. Huyo ngoja na disappoint ringi. Angoji.
Round of applause, guys. Unapiga microphone.
Yeah, baada ya kuona performing ya Bwima Abdul na Uncle Gafobi hapa tupo, inakuwaje bro?
Shwari.
Salama.
Freshi.
Yeah, vipi performance ulionaje au mlipangaje kwanza?
Kwa siku ya leo perform kabisa nilifurahi.
Yeah.
Mwenye alimsimamia manager ya kuperform ni this Gafobi.
Okay. Ango, vipi kwanza hii performance?
Salama kaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza, tumesupport wenzetu na kitu kimepita sawa. Kwa hiyo niseme asante sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwani tuwape kwanza shout out kabisa, ilikuwa ni performance nzuri, watu wameanguka na cheko. Kwani mnawezaje kwanza kupanga mambo kama haya?
Unaona kitu kwanza kitu kilikia ghafla, watupigia simu leo asubuhi, mtaperform kitu kama na hicho, tukaandaa na chap chap, tukakia support wenzetu kwa sababu sisi wote tuko Dzaleka, natakiwa tusapotiane kitu kama na hicho yani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, na ni neno gani ambao Bwima unawapatia wengine wa comedians ambao wanafanya live performance, au tuseme ni shauri gani ambao unawapatia kwa sababu kitu kama hicho tunaonekana umekiweza kabisa?
Neno ambayo napasha kuwaambia, ewa kama weko na kipaji kabisa wakiweke wazi. Wakiweke wazi na basiku nasikia haya kuperform mbele ya watu. Kama gisi la perform hapa nilipata mikono yangu mbili inanipatia nguvu za kusema niendelee niko na perform.
Okay. Haya, asante sana, tunashukuru. Kwa hiyo see you for next time.
Kwa hiyo namaliza.
Yeah. Hello, sorry. What's your name?
I am Fernanda. I'm from Brazil.
Ah, Fernanda, és do Brasil.
Yes.
Ok. Ah, tentamos um pouco. So, what do you see about Ubuntu Open Mic?
Well, about today?
Yes, about today.
Well, we came here, we were invited by AYAP, the association, and we are very excited to see their performance.
Okay. Yeah.
Yeah, these kids are great.
Okay. Yeah. So what do you more expect by refugees from Ubuntu Open Mic stage?
Well, they are so talented.
Okay.
Well, I'm speechless.
Okay.
Yeah, but I'm very grateful and happy to be here and to hear them and see their smile and they are happy.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, thank you. And there, what's your name?
Eliane, but people call me Lily.
Eliane. Lily.
Yeah.
Okay, what do you see about the Ubuntu Open Mic?
Well, I'm speechless too. We were invited by some friends who are going to perform too. And it's really amazing. It's a show. Not only with poetry, but paintings, beautiful too. And lots of joy and good energy, good vibes. I'm really positively impressed.
Okay. So one word about organizers of Ubuntu Open Mic.
I heard from the poets I know from here, the AAP group, you see?
Okay. Okay. Thank you for your time.
Oh, thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
We just arrived, so we cannot say so much, but we
Yeah.
We are very happy to be here.
have just arrived here.
Yeah.
But it's great.
Okay. Thank you. Yeah.
Thank you.
We can see it's great.
Yeah, thank you. Yeah.
Kile kikombe cha kununulia kifunuwaki. Ufanye masifa, usifanye masifa, kile kikombe ya kifunuwaki. Guys, these days we are very lucky. Hizi siku tuko na bahati sana. I can see the lack of people. Mr. Pixel here, mnamuona nywele zake. You can see here, my brother Mjanja, mnamuona nywele zake. Look at me. These days we people, we can go to the barber shop and just have the choice of saying, "Can you shave me like this?" Zamani ukienda kusalona mama yako alikuwa anaambia tu kwa feri vile vile baba. Na kusema vile vile baba, anajua kusema vile vile hauta complain. Na utingizike hivi ufanye hivi, ni vile vile tu.
So guys, nashukuru sana for stand up comedy and tunamshukuru naye pia. So at this point in time, kwa kuwa tunataka tuchangamshe stage, tukuwa na sort of activities. We've been having poets. We've been having